Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, akha nabiyu sallallahu alaihi wasallam baina Salman wa Abi Darda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungamanisha undugu wa kiimani kati ya Salman al-Farisi na Abu Darda. Fazara Salmanu Aba Darda. Siku moja Salman alimzuru na kumtembelea ndugu yake katika imani Abu Darda. Faraa Umma Dardai mutabadhila, akamwona mamake Darda, kwa lugha nyingine mke wa Abu Darda, kwa hali ambayo kwamba hairidhishi na kwa hali ambayo kwamba haipendezi. Akamwambia, masha anuki, una nini? Mbona uko kwa hali hii? Akamwambia, akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako Abu Darda hana haja na dunia. Baada ya muda mfupi Abu Darda alikuja nyumbani, katengezwa chakula, akamwambia Salman ale. Salman akamwambia tule sote. Abu Darda akamwambia inni saimun, mimi nimefunga. Salman akamwambia la akulu hatta taakula, na mimi sili mpaka wewe ule. Ina maana kwa lugha nyingine wale wote wawili basi wakaweza kula kwa pamoja. Ilipofika usiku wa manane, Abu Darda alisimama kutaka kuswali. Pale pale akamwambia lala, usisimame kuswali. Salman akamwambia Abu Darda. Usiku kasonga, akasimama tena Abu Darda kutaka kuswali. Abu Darda akaambiwa na Salman, lala, usisimame kuswali. Ilipofika mwisho mwisho wa usiku, Salman al-Farisi aliweza kumwambia Abu Darda, sasa tusimame tuswali, tuinuke tuswali. Faswallaya, wakaweza kuswali wote wawili kwa pamoja. Walipomaliza kuswali, Salman akamwambia Abu Darda, inna lirabbika alayka haqqa wa inna linafsika alayka haqqa wa inna linafsika alayka haqqa wa inna liahlika alayka haqqa fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Kamwambia Mola wako kwako ana haki, akamwambia nafsi yako kwako ina haki, na akamwambia kwamba watu wako na familia yako kwako wana haki. Kila chenye haki kipe haki yake. Asubuhi aliondoka Abu Darda kwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoelezwa na Salman. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sadaqa Salman, Salman amekwambia kweli. Inna lirabbika alayka haqqa wa inna linafsika alayka haqqa wa inna liahlika alayka haqqa fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila chenye haki kipe haki yake. Sasa ndugu zanguni katika imani, kwa dunia ya leo na dunia ambayo kwamba tuko nayo sasa hivi, leo balaa zimekuwa nyingi, na leo fujo zimekuwa nyingi, na leo watu wanateta na watu wanapigana. Sababu kubwa ni kule kila mmoja kukataa kumpatia mwenzake haki yake. Simama utoe haki za watu ili na watu wakupe haki zako. Leo mambo yamechefuka kwa kuwa kila mmoja hataki kumpatia mwenzake haki yake. Ukienda kwenye ndoa utakuta kwamba mashakili ni mingi na matatizo ni mingi kwenye ndoa, lakini ukiangalia sababu kubwa ni mwanamke hampatii mume wake haki yake na mwanamume hampatii mke wake haki yake.
Ukienda kwa watoto utaona kwamba baba hawapatii watoto haki zao na watoto hawampatii baba haki zake. Ukienda kwa kiongozi utaona kwamba kiongozi hataki kutoa haki zake kuwapatia raia, na raia hawataki kutoa haki zao kumpatia kiongozi haki yake. Na hata ukiangalia katika hata makampuni na mabiashara utakuta kwamba mambo yanaenda vibaya, ni yule bosi hataki kutoa haki za wafanyikazi na wafanyikazi hawataki kutoa haki za bosi. Ukiangalia kwa yote haya utakuta kwamba matatizo yako na ni kule watu kila mmoja kukataa kumpatia mwenzake haki yake. Lakini katika haki zote hizi hakuna haki kubwa na iliyo bora zaidi kama haki ya mja kumfanyia Mola wake, ambapo kwamba haki hii ukimfanyia Mola wako na Mola wako ana haki yako atakupa. Ni haki ipi unaostahiki kumfanyia Mola wako? Ni haki ya ifradullahi bil ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada. Ni ibada yoyote yako unaoifanya, hakikisha unafanya ikhlasan lillahi, humshirikishi Allah tabaraka wa taala katika ibada yako. Haqullahi ala alibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, ni muabudu Allah tabaraka wa taala na usimshirikishe na kitu chochote. Ukisimama kama mumin na ukisimama kama Muislamu kumpatia Allah tabaraka wa taala haki yake ya kumwabudu peke yake pasina kumwekea ushirikina, basi na yeye atakupatia haki yako. Haki yako ni ipi? Ni an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni Allah tabaraka wa taala kutomwadhibu na kumweka katika adhabu kali ya Jahannam kwa yule ambaye kwamba hatokuwa ni mwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Simama kama Muislamu, toa haki ya Allah kwa kumwabudu peke yake, usimshirikishe na kitu chingine, ili na Allah na yeye aweze kukupatia haki yako ya kutokuadhibu siku ya hisabu na siku ya Kiyama. Hii ni moja kati ya haki ambayo kwamba tunastahiki sisi kama wanadamu au Waislamu au waumini kutekeleza, lakini kuna haki nyingi zinginezo. Mungu akipenda, insha Allah taala, katika kipindi kinachokuja nitaweza kuzungumzia na nitazungumza hususan katika haki wanazostahiki kufanyiwa watoto, na pia nitagusia haki za mume na mke. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.